Jina langu naitwa Sylvester Martin Lwila, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Zoezi la kujiandikisha limeanza toka jana, na mimi kama mwenyekiti wa chama nimekuja leo tarehe 12 mwezi wa 10 kujiandikisha kwenye kituo hiki cha Majengo Mapya. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri, lakini toka nimekuja hapa asubuhi leo hii nimeona mwamko huko ni mdogo. Kwa hiyo ni waombe wana Tunduma wote na wana Momba, zoezi la kujiandikisha bado linaendelea, waendelee kuja kujiandikisha, kwani maisha yangu ya mimi na wewe yako mtaani. Bila kufanya hivyo, usipoweza kujiandikisha kwenye serikali ya mtaa, maana yake utakuwa hujajitendea haki wewe mwenyewe, kwani maendeleo yote ya mji wetu wa Tunduma tunayapata kutoka kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote, hasa wana CCM wenzangu, waje kujiandikisha kwa wingi kwenye vituo mbalimbali katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Na mimi kwa sababu ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya, na waendelee kujiandikisha wilaya nzima, hata ile halmashauri ya Momba, kwani zoezi hilo tutalifunga tarehe 20 mwezi wa huu wa 10. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote, hasa wananchi wa wilaya ya Momba, especially wana CCM wenzangu na wananchi wote kwa ujumla, waweze kuja kujiandikisha kwa wingi. Kwa kufanya hivyo itatusaidia sisi kupata viongozi bora, kwa sababu jukumu la kuchagua kiongozi ni la mimi na wewe, sio la mtu mmoja. Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana wajiandikishe. Najua Tunduma ni mji wa biashara, lakini hata kama ni mji wa biashara, mtu anaweza akapanga ratiba yake akaamua kujiandikisha asubuhi sana au akaamua kujiandikisha jioni, kwa sababu vituo vyetu vinafunguliwa toka saa 2 asubuhi. Kwa hiyo niendelee kuwahamasisha wananchi wa vyama vyote, wananchi wa Tunduma wote, wafanyabiashara, wakulima, haki yao ya msingi ni kujiandikisha, kwani maisha yetu yote, sheria zetu zote ambazo zinatengenezwa kwenye halmashauri zetu zinategemeana, zinatungwa na viongozi wetu. Sasa bila kufanya hivyo, ukimwachia mtu mmoja ajiandikishe, tunaweza tukapata kiongozi mbovu, kwa sababu wewe mwenyewe kama mwananchi unakuwa hujachukua hatua ya kujiandikisha. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba sana ili zoezi kabla halijaisha, maanake leo hii ni tarehe 12, bado siku 8. Mimi siku 8 naziona ni nyingi. Kama wana Tunduma wote tutaamka, mimi ninaamini ifikapo tarehe 20 tutakuwa tumejiandikisha kwa wingi.